Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto kuna furaha.
Ndio.
Kuna furaha leo.
Ndio.
Tunakaribisha Pastor atuombee, atufungulie baraka kwa maombi.
Tufunge macho zetu. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni. Tunakushukuru, tunakutukuza Baba, tunakubariki kwa yote unayotutendea Baba yetu. Tangia asubuhi mpaka saizi uko pamoja nasi. Tunabariki wote walishafika hapa na waliokuja wagonjwa watoke wamepona. Baba, tunaenda kubariki kiongozi, tunabariki wapiga vyombo, tunabariki waimbaji, tunabariki na mhubiri wote. Baba, kila kitu chote kitapita hapa tunakikabidhi mbele mkononi mwako. Wewe ndio kufanya maajabu zako katika kanisa hili la PCC, kwa sababu bila wewe hatutaweza Baba. Tunavunja kinyume na sheria zako, tunasema asante. Moto shuka na kuramba yote yanayoenda kinyume na wewe. Tunashukuru Baba, tunakutukuza, na waangali njiani wote wape msukumo ili waje tukachangie chakula pamoja. Tunashukuru na tunakutukuza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya inakuwa wakati ya tunakaribisha mama tupatie nyimbo mbili za wokovu. Na kisha kishamaliza tunaingia maombi ya kumsamaha na kumwomba na nguvu na Roho Mtakatifu kushukia. Tunaendelea. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tusimame tuimbe. Tuimbe wokovu. Tuimbe kwanza hii nani? Tenzi za rohoni. Hamna nayo hapo. Tunaimba namba 114. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota, nguru, mavitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wa roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaimba wokovu namba 35. Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa kila siku. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijaliza. Roho yangu inaimba kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijaliza. Roho inaimba kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mufariji, roho ya ero inaimba kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Siku rafikapo mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu ali. Ero inaimba kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Ujitoe kwake Mungu aioshe roho. Ero Inaimba nimefunguliwa, kweli nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru. Zitakuwa nyimbo, nyimbo nyingi tutakapoingia mbinguni na milele tutaimba na kumsifu Mungu. Ero inaimba funguliwa, kweli nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Ero inaimba kweli nimekaribia Yesu, ninaimba kwa ero inaimba nimefunguliwa, kweli nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Ero inaimba kweli nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana.
Komba data, komba rurema, komba na mwitu. Nagendere kukwivuga data na kukugashanira na kukubariki.
Tunasema asante kwa kazi kubwa unaifanya katikati yao.
Hii ni muda mzuri wa kuanguka chini kuomba msamaha.
Tunaomba kwanza uturehemu na kututakasa.
Sisi ni watenda maovu, hatuwezi kuliingiza bila kukosa, lakini tunaliingiza bila kula.
Hakuna Mungu kama wewe mwenye uwezo.
Ndiyo maana Baba naendelea kuomba msamaha kutoka kwako Baba yangu. Wende Baba ukanisamee, wende ukanirehemu. Dhambi zangu ni nyekundu kama damu, naomba uzigeuze kuwa theluji. Baba, samehe mke, samehe watoto, samehe wazazi, samehe wote Baba. Tunaomba msamaha kutoka kwako. Damu yako iliyomwangika msalabani itumwangikie Baba, kwa sababu bila wewe hakuna roho yetu kuwa sawa. Baba, naomba Roho Mtakatifu kushuka kuwa pamoja na sisi Baba. Roho anitawale, alete nguvu mahali pote ninachoka, Roho apalete nguvu Baba. Acha tukutape, acha tukuinue Baba. Mimi ni mtungi mtupu, unijaze Roho wako Baba, ashuke awe ndani mwetu, aguse kila kote tunaumwa. Roho wako afanye kazi, Roho wako atende Baba. Naomba Roho ashuke kwa jina la Yesu, atawale kiongozi, mhubiri, na vyote vitapita Baba. Naenda kukemea pepo zote za giza, nakemea mishale ya wanadamu kupiga watoto wetu, kupiga wengine, tunakemea kwa jina la Yesu. Tunaomba moto shuka na kuramba kila pepo, lunguza kwa damu ya Yesu. Nakemea magonjwa za kuanguka, magonjwa za paralizi, magonjwa za vichwa, magonjwa za macho, za kiuno, mgongo, mbavu, shingo, mabega, magonjwa ya tension, diabetes, corona, tunaponda kwa jina la Yesu. Kila magonjwa zote tunakemea, madonda za miaka kausha, pepo ndani ya vichwa ya watoto wetu tunavibomoa kwa jina la Yesu. Tawala kanisa hili, tawala nyumba ya mtumishi wako Baba. Wewe ndiye Mungu siyeshindwa na lolote. Shusha mabombe, shusha mamine, kubomoa kila magonjwa, Bomoa kila mishale, mashaka, woga, bomoa kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba usimamizi kutoka kwako, wende kutenda na kufanya kazi, ni katika jina lako Baba wa mbinguni. Hatuna hofu wala shaka ya kuweka wakfu kanisa lako. Ushindaji ni wako Baba. Wajamzito wa protecte, waliozala uwe pamoja nao Baba. Tingiza mtoto ndani ya tumbo kwa jina la Yesu. Tosha udhaifu katika wajamzito, wapate nguvu Baba, ni katika jina lako Baba tunasema asante Baba. Bomoa kila kitu kyote kinaenda kinyume na wewe, ni katika jina lako Baba wa mbinguni. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakuwa kipindi yetu kukaribisha wageni. Tunakaribisha mzee wa kukaribisha wageni wasimame kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ni wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani yo? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani mama? Wa milele wa milele, Mungu wa kanisa ni nani mama? Wa milele wa milele, Mungu wa kanisa ni nani mama? Wa milele wa milele, Mungu wa upendo ni nani baba? Anatukumbukia maisha yangu, anatukumbukia maisha yetu, anatukumbukia kulala kwetu, anatukumbukia kusema kwetu. Wa milele wa milele, Mungu wa upendo ni nani mama? Wa milele wa milele, Mungu wa upendo ni nani baba? Haleluya! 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 Makofi leo mtumishi wa Mungu tutaona bado. Piga bwana makofi ya shangwe ya Bwana. Haleluya! Haleluya! Oh! Asante sana, muda mzuri. Wapokea wageni wetu. Najua leo ni siku nzuri kabisa. Nyumba sio pokea wageni, sio nyumba, hata kwa wawili, watatu, wanne. Najua sote hapa tuko ni wageni kwa sababu dunia hii si ya kwetu.
Amen.
Siku moja watu tutaenda mbinguni, lakini Mungu amesema ya kwamba unapopata rafiki, ndugu, ni lazima mkaribishe, mkule pamoja, mfurahi pamoja, kile kidogo mko nayo pamoja.
Amen.
Haleluya. Na kabla ya kuendelea, najua mchungaji sasa mkaribisha mchungaji sasa hivi, lakini nitakaribisha watumishi wa Mungu. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza ukiwa kushiriki pamoja na sisi siku ya leo, tafadhali unaweza kusimama kutuambia jina na dhehebu ama na sehemu ulikuwa unaingia, itatusaidia tu, na watumishi wengine tutakaribisha. Na kama utajisikia huru, karibu. Kama ni siku yako ya kwanza, karibu. Tunaona tuko na mtumishi wa Mungu. Karibu sana, makofi tena watumishi. Haleluya. Amen, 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 amen. Asante sana. Tunashukuru sana tuko na mtumishi wa Mungu, na kama furaha ingeweza kuangalia mitambo pale kwa mzuri, karibu.
Yesu.
Tunashukuru. Utajitambulisha jina yako na mahali unaishi na kwa kushiriki siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya mi kwa jina naitwa Ebina, ya naishi seminari.
Okay.
Ya nilijisikia leo kuja kushiriki pamoja na nyinyi. Siku nyingi siingii kanisani. Demai yangu akaniambia sema twende kwanza huko kanisa mwenye akana shiriki, twende kwanza uingie. Nikasema okay twende. Ndio nikajisikia nije kushiriki pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Umesikia amesema kwamba yeye siku mingi afanya nini? Lakini amefanya nini? Piga makofi ya shangwe tena. Kwa sababu ujisikie huru na tukaribisha kabisa, na tunapenda kwa heshima yako ungekaa chini na watu wote wasimame, na kama kuna mwingine mgeni kwa pale, tafadhali pia kusimama pamoja na sisi. Piga Piga makofi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu bariki mtumishi wa Mungu. Oh, ni wanani hawa? Oh, ni wanani hawa?
Ni wageni wetu wametufikia,
Tufanye nini?
tuwakaribishe kwa jina la Yesu.
Tufanye nini?
Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Okay, tutasalia moja mbili tatu, tutafanya nini? Tuache mtumishi wa Mungu. Nasema tena moja mbili tatu kumpa nini?
High five.
Haleluya. 1 2 3. Karibu. 1 2 3. Amen. Jisikie huru, jisikie huru kabisa. Unajua Marekani vitu viko vingi, lakini Mungu ni mwema. Unapokuwa wawili marafiki wa ndugu wa kanisa ndio watakusaidia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni wasafiri tunapaswa kutembea pamoja. Haleluya. Na ujisikie huru mahali hapo tunao ushiriki, kwa sababu mahali tunapoingilia mara kwa mara tunakuwa sisi Kanani kidogo, unakuwa na shughuli fulani.
Amen.
Ndio tunasema hapana, tu tufunga kanisa, tufanye kanisa mahali pengine. Haleluya. Jisikie huru na watumishi wa Mungu pale wanapenda kuwaona, waone kabisa kisha ibada, na tunahitaji hiyo kiti ambayo inaikalia itaihamisha kila siku.
Yes.
Haleluya. Asante, tunamkaribisha msimamizi kuendelea na programu.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna furaha.
Hey.
Tuna furaha.
Hey.
So inakuwa wakati wa kusikia mahubiri yetu ya kwanza, tunakaribisha Angel Choir nyimbo moja, tunakaribisha na Getsemani nyimbo moja.
Shukrani, kama kuna shukrani yako Mungu alikutendea ilipita, uko karibu na upite mbele na mshukuru Mungu wako.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda,
Shuhudia tuone.
kama wampenda. Haleluya. Nakia kumshuhudia Mungu kwa makuu ya maajabu anayotushindia katika nchi hii. Najua Marekani ni nchi ambayo tulikuwa tunadhania Afrika ni Ulaya kufika kulota franga tu, lakini sio rahisi. Nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema. Mke wangu alikuwa hajisikii vizuri, lakini Mungu anasaidia. Na nashukuru tena sana kwa kuwa my little brother Mabwirwa amegraduate, na hii wiki ambayo iliisha ilikuwa ni wiki ya hatari, ilikuwa mpirika pirika kabisa, hivi inatoka vingine vinaingia, vingine vinaingia. Lakini tunashukuru jana sherehe ilienda vizuri na tukamaliza salama. Kama mliona leo tuliamka wamoya kwa na ibada na za nyuma kidogo. Mtaka kutusamee kwa sababu watu walilala jana wanachoka kwa sababu ya masherehe na vitu vingine vingine. Na tunashukuru kwa kuwa amemaliza masomo. Mungu akubariki na mahali uliishia, Mungu akubariki akupatie kazi. Na vile vile nashukuru Mungu kwa kuwa namuona tena brother Kadari is here, so thank you so much for being here. Ilikuwa ni muda mrefu kabisa, lakini Mungu amesema kwamba mko pamoja na wandugu, mtakuwa pamoja. Haleluya. Na vile vile tena namshukuru ya mwisho kwa kuwa dada yangu amejifungua mtoto mwanaume. Piga makofi kwa tena.
Amen.
Najua kupata mwingine mtu kiumbe kizuri katika maisha ni mzuri sana. Nashukuru kwa hiyo neema chini ya Bwana siku ya leo. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ya, nitashukuru Mungu kwa makuu amenitendea katika juma iliyopita, hii juma tuseme, ya palikuwa mambo mazito sana, lakini Mungu ni mzuri. Anawasema ninawapenda wanipendao na wale watakaonitii nitawasegamiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya, ninamshukuru Mungu. Kabla sijashukuru, nitaimba wimbo kadogo kisha nimshukuru. Nipigie Yohana safi wa neno. Batomanga Kule kwenye hospital, lakini tukaona mkono wa Bwana, Mungu akasaidia binti wangu akajifungua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya, nashukuru tena ile ile juma tena hiyo hiyo juma ya hii tuko ndani hapa masiku ya pili, naye pia kijana wangu akapatikana na matatizo, tukatoka hapa, ilikuwa ni usiku ya siku ya pili, siku ya kwanza tukaingia mpaka Austin, sio Austin lakini karibu tuseme ni hapo hapo siri moja, ni hapo hiyo na tuseme nani yetu vile yetu ya hapa Texas. Tukaenda kumwangalia, lakini shetani akajiinua. Tulifika pale usiku, gari kaleta tatizo, sie kusema tufike kwenye wanatuambia kwenye iko gari pale pale kafika pasuka, lakini Mungu tukashukuru akatusaidia, tukaingia pale tukakutana security. Ule security Mungu akasaidia akatupatia mapasho na akatusaidia kwa gari ile, na kaka yangu akawa anatupeleka, Mungu akamsaidia kweli, akafanya juhudi na ile gari Bwana akaisaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Basi nitamshukuru, msinichoke kweli. Tulipotoka pale akatuonesha, alitusaidia kila kitu. Ilikuwa ni tatizo kubwa, kwa maana hatungetokaka pale, tulikuwa mbali na manyumba, na kusema ile muda ya usiku, kama ilikuwa ni saa 3 ya usiku, ilikuwa ni jambo ngumu sana, lakini Mungu ni Mungu, anabakia Mungu. Tukatoka pale, wakatupatia adrese mahali mtoto anabebewa, tukajielekeza mpaka pale. Kufika pale, shetani ni mwivu, akasimama kweli. Tulipofika kwenye mlango, bahati nzuri mlango ingi wake, lakini Mungu akatenda maajabu. Tukakutana wa polisi wanafungua mlango na sisi tukajiingiza ndani. Sisi tumeshakuwa ndani, tukakutana dada moya ni wa mweusi, kama ni mwa Anwar Amerika, sijue kama ni mtu wa hapa, sijue kama ni wa Afrika. Masharti anza tupatia magumu sana, tena vitu vigumu sana, tena vya kuvunja moyo. Basi wale nani wa polisi wakatoka, tukawa tunakuja hapa juu ya kuangalia mtoto, muda huu tuko na mtu muone. Wakasema mwezi mkamuone, masharti yenyewe wamemtolea huyo mtoto, anatena mikono yenu, mtoto anakuwa ni mikono ya government. Na hapa hamuna hata awe mzazi, hata awe mkubwa yake, awe familia, hakuna mtu anaweza mkamtoe hapa. Tukasema shetani anasimama. Sasa mwezi tupatie hata mtu mmoja wala tumuone aseme hamuna hata droit hata kitu kimoja. Usiku hakuna mtu hata mmoja. Basi nikaambia, nilikuwa naenda na yeye mkwezi wangu na yeye mwenyewe kaka yangu hakukuja leo. Basi nikamwambia tuvumilie, kama ni kulala mwenye gari tulale, tusitafute cha mahoteli na tulale mgari tusubirie. Tukasema basi kama kuna jambo watamfanyia kesho, mtupatie hiyo mtu atupatie hiyo namba, tukamuone tuzungumze naye tupate kama tutamuona hata kwa sura. Ule mama akasema tunawapatia namba, ikifika 6 mtapiga namba. Basi yeye mkwezi wangu akapiga namba ile 6, tukalala mgari. Mule mule mgari tunataka tuondoke, gari inazimika. Tutakuwa wageni wa nani hapa Marekani? Gari njoo miguu njoo kila kitu. Basi Mungu anakuwa na jambo lake. Basi tukabakia tu pale pale. Akaenda akapiga simu, bana mgeuza, bana mgeuza mpaka unasikia unakata moyo, umelala mgari, unalala unasimama tena tena, venye uko naambia, venye uko naambia bakuelewe. Huyu mtu anakuwa hivi, mambo mengi mengi yenyewe sijui nitasema namna gani. Lakini Mungu ni mzuri. Basi ule dokta akafika, ule baba mwingine alikuwa anakaribisha wageni, akakuja, tunamwambia maneno, anatuambia, anatupatia namba, wakipiga kwenye yuko hakuna, wakipiga namba hakuna. Lakini Mungu akasaidia. Cha kusikia mdakika kidogo, maombi ni silaha, Mungu akatenda maajabu. Nashukuru Mungu na yale kweli waombaji wanafanya kazi, Mungu awabariki.
Amen.
Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Kama mtu ana kazi ya kuomba na kazi ya Mungu, usimdharau, mwache vile Mungu anakuwa na shabaha naye. Nashukuru kwa kweli chumba cha maombi cha mizuri kama vile mama Ana Nyasa walikala kwenye magoti wakafanya ajabu, Mungu akawasaidia. Tuje kuona mkono wa Bwana, yule baba anakuya anatuambia Mungu anasaidia, mtaona mtoto leo. Lakini kwa wale walikuwa wanatuambia ilikuwa ngumu, wakawa wanatuambia kama mkimuona vizuri ni siku 2, na kama ina siku 2 ni juma moja, na kama ina juma moja huyu mtoto anapashwa aende kwanza bamuletee lawyer, balete na mwenyewe batasamba naye. Alifanya kosa? Hapana. Lakini tatizo natokea, shetani anajinua kwa kila kitu. Lakini Mungu akasaidia, ule baba akakuja akazungumza, akasema nashukuru, nimeangalia hali yote, hakuna tatizo, mtaenda na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kweli tukaona mkono wa Bwana, Bwana akatenda, tukakuja na kijana wangu.
Tena Mungu hii juma na yeye pia mkubwa yake alimaliza masomo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hata tunamtegemea Mungu, hakuna cha kumupa, lakini Mungu anabakia Mungu, anawapenda walio wake. Nashukuru pia sisi sote tuko wazima, na shukuru Mungu na familia mahali pote ilipo tunajua ni wazima. Kanisa sisi sote ni wazima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sina cha kumupa, lakini namrudishia sifa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umenichukulia wokovu, tuimbe Yesu jina jema mno.
Mm.
Tusome pamoja.
Zingine ile maombi yake ndio yenyewe iko inaleta nani, like Mungu anakukumbuka, anakukia kivuli chake juu ya kichwa yako nyoko naenda.
Amen.
Mimi nasema asante, asante, asante. Yesu kweli ametushindia, ametupigia kila vita tuliyopitia. Hakuna mwingine, hakuna mwanadamu, hakuna sijui nini nini, hakuna mganga, hakuna nini. Ni jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Nasema asante na kweli abarikiwe. Kama vile gisi Mungu umesema kila goti litakuja mbele yake linasema Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme. So nasema asante na mbarikiwe kwa kazi mliyofanya. Ni Mungu ndo mwenyewe atawabariki. Nasema asante.
Amen.
Mubariki mambo.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele za Mungu hakuna mgeni, na mimi
Amen.
nataka nimsujudie Mungu kwa kuimba tu.
Amen.
Amen.
Katika maono Paulo aliona mtu akimwita katika maono.
Maono Paulo aliona mtu
Katika maono Paulo aliona mtu akimwita katika maono. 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 Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, hubiri habari ya dunia. Paulo uje, Paulo uje. Bwana Yesu asifiwe. Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, hubiri habari ya dunia. Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, hubiri habari ya dunia. Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, hubiri habari ya dunia. Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mie namshukuru Mungu. Naona watu wote wanashukuru shukuru tu ndio hivyo hivyo. Na mimi namshukuru Mungu kwa matendo alimetendea tangu nimeanza masomo na hivi namaliza. Ilikuwa ni njia mrefu sana.
Ndiyo.
Nimepigana huko na huku, nimepigana, nilianguka nikasimama, lakini Mungu alikuwa na mie. Na mimi nashukuru Mungu, na mimi nashukuru kwa watu wote walinisaidia kwa ile maombi na nini yote na vitu vyote vinaendelea Jina la Yesu, asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inakuwa sifa na maabudu, na tulikuwa na sifa na maabudu, sadaka inaingilia yamo nayo.
Haleluya.
Tukimaliza kazi tutapokea taji.
Tukimaliza kazi.
Tukimaliza kazi tutapokea taji. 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 Ukimaliza kazi utapokea taji. Tukimaliza kazi tutapokea taji. Ukimaliza kazi utapokea taji. Taji imewekwa tayari taji. Taji imewekwa tayari taji. Taji imewekwa tayari taji. Taji imewekwa tayari. Kama tukimaliza kazi tutapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Kaka, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Mama, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Baba, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Mama, tukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Imba, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Mama, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Imba, tukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Mama, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Dada, ukimaliza kazi utapokea taji.
Ukimaliza kazi utapokea taji.
Taji. Imewekwa tayari.
Taji.